Katika wakati ujao. Karibu sana waziri, tujalie kile ambacho kinaendelea wakati huu hivi sasa.
Kufuatia taarifa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu hivi sasa ambayo ina jukumu la kuratibu shughuli zote za maafa inajipanga katika kutekeleza maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. La kwanza, hivi sasa timu ya wataalamu wa sekta mbalimbali wanaandaa utaratibu ambao utawezesha kufikia lengo la mazishi ya heshima kwa wale wote ambao Mwenyezi Mungu wametangulia mbele za haki. Timu hiyo inaainisha, inachukua taarifa sahihi, lakini mpaka kesho tutakuwa na uhakika ni wangapi wanazikwa wapi na serikali itafanya nini katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu serikali ameelekeza serikali ichukue jukumu la kuwazika kwa heshima. Lakini la pili, timu ya wataalam kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inaandaa kutekeleza maelekezo mengine ya kuunda timu ya wataalam pamoja na uchunguzi, ili Mheshimiwa Waziri Mkuu aweze kutangaza hiyo timu ya wataalam watakaofanya uchunguzi wa majengo, lakini na uchunguzi wa tukio lenyewe. Haya ni mambo ambayo yanafanyika, lakini hapa kwenye site shughuli za kuangalia na kuendelea kusaka wenzetu wowote wakiwa hai au wakiwa mauti zitaendelea leo, kesho, mpaka serikali itakapojiridhisha ndani ya jengo hilo hakuna mwili wowote uliobaki au mwenzetu yoyote aliyebaki akiwa hai au akiwa mauti. Kwa hiyo ndio shughuli inayoendelea sasa. Serikali tumejipanga, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais na maelekezo yetu, maelekezo yake ni kwamba tutahakikisha shughuli hii tumeikamilisha kwa kuondoa, kwa ukamilishaji wa shughuli hii itakuwa ni pale tu tutakapomaliza kuokoa wenzetu walio hai au walio mauti katika jengo hili. Kwa hiyo kazi inayoendelea sasa ni hiyo. Tutakesha tunafanya kazi hiyo, kama haijakamilika tutafanya na kesho, na tumeimarisha nguvu sasa, tumechukua vikosi vyote vya ulinzi na usalama kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, lakini tumechukua na wenzetu wa madini ambao wana uzoefu katika migodi mbalimbali katika shughuli za uokozi. Tunao Red Cross, tuna jeshi la wananchi, tuna jeshi la zimamoto na uokoaji, tuna polisi, tuna vikundi mbalimbali vya kiraia wanashirikiana kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kwa sasa ni shughuli ya uokoaji inaendelea.
Na mapema asubuhi mlisema kwamba mnatafuta njia za kupenya kwenda chini kule basement. Mmefanikiwa?
Ndio sasa tunaendelea, tumefanikiwa, tunaendelea kufanikiwa kwa sababu jengo hili kama mnavyoliona ni kama lilikuwa linataka kuanguka. Kwa hiyo namna ya kutengeneza basement kule chini tunaenda kwa taratibu sana. Kama mtakavyoona kuna magari makubwa haya. Mmeona gari ile ya zimamoto ya ngazi kubwa, tunataka tupunguze load kule juu, tuondoe ile gorofa ya juu na nini ili tupunguze load, mzigo wa chini. Lakini pia chini huku tunachimba mashimo madogo madogo na kuweka zile karavati za zege ili watu waweze kuingia ndani. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa uangalifu sana ili jengo hili lisianguke, kwa sababu likianguka linaweza likasababisha hata walio hai wakapoteza uhai. Kwa hiyo tunafanya kwa uangalifu na kwa kitaalamu sana. Watu wanaweza kafikiri tunafanya taratibu, walifikiri tunaweza tukabomoa kwa sababu tuna matingatinga. Tukifanya hivyo tutaumiza watu ambao wako hai. Kwa hiyo tunafanya makusudi na timu za kitaalamu zinafanya kitaalamu, hivyo tunavyofanya. Tunaenda, lakini tunaenda vizuri.
Na neno lako kwa Watanzania ambao wanakufuatilia kwa sasa na ambao wana matumaini ya kuwaona ndugu zao ni lipi?
Labda kama alivyosema Mheshimiwa Rais, ni kuwashukuru tu wale ambao tunashirikiana nao. Tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wale wanaofanya shughuli za uokoaji, na pia tuendelee kushirikiana Watanzania wote ili Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kutimiza lengo hili kwa heri.
Asante sana.
Asante.